Niambie ukweli kijana.
Mkoa kwa mkoa na JPM.
Hapa ni Bugando, mabibi na mabwana, unaweza kusoma pale juu. Oncology Department service offered, consultation, screening, cancer diagnosis, staging, radio stop nini na maneno mengine mengi mengi yananichosha mimi. Nataka nikuambie hivi ndivyo vitu ambavyo kama hatuwezi kumwambia JPM asante Magufuli kwa haya uliyofanya, basi kuna something wrong somewhere. Vitu vimekuwa zaidi ya bilioni 5.5 imeingizwa hapa. Leo wagonjwa hamna haja ya kwenda Ocean, ukija Ocean Road Dar es Salaam unataka mbwembwe, unataka tu kuona jiji, unataka kuona da, lakini kila kitu kiko hapa, mashine zote. Ikiletwa ndege, oh, ndege zinatusaidia nini? Yakijengwa madaraja yanatusaidia nini? Ikiletwa hiki kinatusaidia kina. Sasa hili je, unasemaje? Linalotibu mionzi na saratani za watu, utasema nini sasa? Habari, habari, mnaendeleaje? Nimefurahi kuwaona. Kareta hili hapa JPM. Si mnasemaga, oh, tunataka maendeleo ya watu, maendeleo ya watu, tuletee maendeleo ya watu, hatutaki maendeleo ya vitu, maendeleo ya watu, maendeleo ya watu. Hapa maendeleo ya nani? Mkiumwa mtaenda wapi? Mkiumwa mtaenda wapi? Na kuuliza wewe mwandishi wa habari, nisaidie kujibu, kama hawajibu nijibu. Mkiumwa mtaenda wapi? Kama mlisema mnataka maendeleo ya watu, hii hapa ngoma imeletwa. Si mnataka maendeleo ya watu, jengo hili hapa. Mabibi na mabwana, tizameni. Tizameni mabibi na mabwana panapotokea mionzi. Oneni panapotokea mionzi. Mabibi na mabwana, tulikuwa tujapata nafasi ya kuona hivi vitu viko Ocean Road. Leo Bugando Magufuli kasusa hili ligoma, kalisusa goma limekaa namna hii. Utafikiri kwenye movie ile ya Roboa. JPM kalishusha Bugando, dude kubwa kabisa la mionzi hapa Bugando. Ndio maana tunajiuliza mbona Wasukuma hawaji Ocean Road? Tunajiuliza mbona wagonjwa wa kanda ya ziwa hatuwaoni Ocean Road? Kumbe Magufuli kashafanya vitu. Alafu ni kwa nini mnaweka ukuta mnene namna? Si mnachezea matofali, mnachezea matofali, mnachezea matofali, mnaweka ukuta linene namna hii.
Tunachezea tofali. Ukuta ni mnene kwa ajili ya kuzuia mionzi zitoke nje ya hiki chumba, kwamba watu watakaokuwa nje ya hiki chumba watakuwa salama, hawawezi.
Kwa hiyo unajaribu kusema yani jengo lote hili unene wake ni ukuta ni hivi kote.
Sasa huu ukuta unaouona hapa sio mnene kuliko kuta zingine. Kuta tunazoenda kwenye matibabu ni nene zaidi.
Hebu tuende kwenye hizo tuende kwenye hizo kuta kijana, usinicheleweshe, usijifanye unanidanganya vitu.
Zege una upana zaidi ya mita 2.
Na hii ni kwa sababu ya nini?
Hii ukuta ni kwa ajili ya kuzuia mionzi isitoke eneo la chumba.
Hebu sogea kwanza kwa pembeni hapa. Unajaribu kusema kwamba mionzi hautaki kuwa nayo jirani.
Mionzi hautakiwi kuwa nao jirani.
Very good. Mabibi na mabwana, hata bila huyu kijana kunifafanulia, hebu cheki hili kitu. Hebu ona mashine hizi. Utapata wapi mashine za namna hii? Maridadi kabisa. JPM, tuseme nini zaidi ya asante kwa ajili ya hivi vitu? Kwa hiyo hapa unafanyaje kazi kijana?
Hii mashine ni mashine ya kupanga matibabu ya mionzi ya nje. Hii ni mashine ya X-ray C-arm kwa sababu ina umbo la C, ndio maana tunasema X-ray C-arm machine. Lakini hapa tuna kitanda chetu ambacho tunakitumia wakati wa kuweka applicator ambazo zitakaa kwenye mwili wa mgonjwa. Hizo
Sasa bwana mdogo nisikilize. Kwa hiyo unataka kusema hivi, huduma hizi zilizokuwa zinatolewa Ocean Road hapa Bugando mnatoa kwa asilimia ile ile.
Ndio zinapatikana kwa 100%.
Unajaribu kusema kwamba mgonjwa anayekuja hapa hana sababu ya kwenda Ocean Road, maana kila kitu kipo.
Hana sababu, hana sababu, hana sababu.
Kila kitu kipo. Na vyombo vinafanya kazi. Tumezoea kuona kwenye mahospitali mengi vyombo havifanyi kazi vizuri.
Vinafanya kazi vizuri kabisa, vinafanya kazi vizuri kabisa.
Niambie ukweli kijana. Hii umesema inaitwa nini?
Hii ni brachytherapy table.
Unajua hizi jitihada Magufuli anafanya kwa sababu ya upendo wa watu wake.